Moshi mweupe umeanza kuonekana kwa Dr. Tulia Ackson ni saa chache zilizopita baada ya Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi yani CCM kujiridhisha anatosha kuwa mgombea pekee wa nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kamati hiyo imemteua leo Dr. Tulia kutoka kundi la kada 71 waliochukua fomu za kuomba kurithi mikoba ya Job Ndugai aliyejiuzulu siku 14 zilizopita mjini Dodoma baada ya kutofautiana mtazamo na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu mwenendo wa deni la taifa. Mwananchi Digital inakurejesha nyuma safari yake ya kitaaluma na uongozi kabla ya CCM kuonyesha imani kubwa ya kuongoza muhimili huo. Kitaaluma, Dr. Tulia alizaliwa miaka 46 iliyopita katika kata ya Bulyaga wilayani Rungwe huko Mbeya. Akiwa huko Tukuyu alipata elimu yake ya shule ya msingi Mabonde kati ya mwaka 1984 mpaka mwaka 1990. Baada ya hapo aliendelea na kumaliza kidato cha 4 mwaka 1994 katika shule ya wasichana ya Loleza kabla ya kuendelea shule ya sekondari ya wasichana ya Zanaki kwa masomo ya kidato cha 5 na 6. Mwaka 1996 alianza masomo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alikohitimu shahada ya kwanza ya sheria mwaka 2001 kabla ya kuendelea shahada ya uzamili aliyohitimu mwaka 2003 kwa kozi ya sheria. Alidhihirishwa na safari yake ya kitaaluma mwaka 2007 baada ya kutunukiwa shahada ya uzamivu katika falsafa huko Chuo Kikuu cha Cape Town nchini Afrika ya Kusini. Kati ya mwaka 2001 hadi 2011 alikuwa ameshaanza kutumikia taaluma ya ufundishaji pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na uwezo wake ulimpandisha kwa kasi kutoka ngazi ya mhadhiri msaidizi hadi kuwa mkuu wa shule ya sheria ya chuo hicho. Nyota yake ya uongozi ilianza kung'aa Februari 2014 baada ya Rais Jakaya Kikwete kumteua kuwa mjumbe wa bunge maalum la katiba kabla ya kumwamini zaidi na kumteua tena nafasi ya naibu mwanasheria mkuu wa serikali hapo baadaye. Wadadisi wa duru za kisiasa walitazama uteuzi huo ni sehemu ya mafanikio yaliyochagizwa na umahiri wake katika masuala ya sheria, huku akisaidia serikali katika kesi zilizoikabili mahakamani. Rais John Magufuli alipoingia Ikulu katika awamu ya 5 aliona uwezo wa kijana huyo na kumuingiza rasmi katika bunge kwa nafasi ya uteuzi iliyomwezesha kuaminiwa katika nafasi ya naibu spika wa bunge hilo mwaka 2015. Hata hivyo, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 aliamua kugombea jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya CCM na kushinda kabla ya kutetea nafasi yake ya naibu spika katika bunge la 12 alilolitumikia zaidi ya miezi 12 sasa. Leo katika ukurasa wake wa Instagram, wafuasi wake wamempongeza kwa uteuzi huo licha ya kutoeleza mapokeo ya uamuzi huo wa chama, wakimtakia kila laheri. Uhalali wake katika majukumu hayo utathibitishwa siku chache zijazo, Dr. Tulia na kura za wabunge, hatua itakayomfanya kuandika rekodi ya mwanamke wa pili baada ya Anne Makinda aliyeongoza bunge la 10. Makala hii imeandaliwa na Kelvin Matandiko na imesomwa nami Innocent Mashauri. Hii ni Mwananchi Digital.